Ni mara nyingi sana tunashindwa kufanikiwa, mara nyingi sana tunafanya vitu kwa ufanisi mdogo, mara nyingi sana tunafanya vitu katika hali ndogo, tunatumia nguvu ndogo, tunatumia juhudi ndogo. Mara nyingi sana tunaacha kuomba, tunaenda kulala. Mara nyingi sana tunafanya vitu kwa juhudi ndogo tu, unaona kama haujali. Kwa nini unajifikiria wewe mwenyewe? Kuna vitu vingine unafanya kwa sababu unajifikiria mwenyewe, kwa sababu ni mbinafsi, kwa sababu unaacha kujifikiri, kufikiri kwa habari ya wengine. Kuna wakati mwingine unafanya vitu katika hali ndogo, unatumia juhudi ndogo kwa sababu unajifikiria wewe mwenyewe. Kuna wakati unalala, unafanya vitu kwa uvivu. Kwa nini? Haujui kwamba maisha yako yanaathiri watu wengine. Ukifika wakati ukifikiri kwamba maisha yako yanaathiri wengine, utafanya vitu tofauti na unavyofikiri. Unajua wakati mwingine unaenda kulala, unaacha kuomba wakati wewe ni mhubiri. Haujui kwamba unavyolala hautafuti nguvu za Mungu, hautafuti uwepo wa Mungu, unaathiri wale watu ambao wanakuja kusikiliza. Unaposoma neno la Mungu kidogo, unawaathiri wale wanakuja kusikiliza. Haujui kwamba unapolala, unapokaa, unapokuwa usomi, utaathiri watoto wako. Haujui kwamba maisha yako unayoyafanya unaathiri familia, maisha yako unayoyafanya unaathiri watu wengine. Ikifika pointi ukija kufikiri ya kwamba we baba, we mama, we kaka, unaofikiri kwamba maisha yako unaofanya kidogo katika biashara yako unatumia pesa vibaya, au hujui kama unatumia pesa vibaya, uweke akiba, unaathiri kwa vitu vingine, unaathiri vitu vingine. Kuna wakati mwingine maisha yetu tunatumia vibaya kwa sababu hatufikiri kwa habari ya future. Ingekuwa umekaa wakati umefikiri kwa habari ya future ya kwamba jambo unalolifanya linaathiri vipi future yako, inaathiri vipi hatima ya maisha yako, inawezekana usingefanya. Inawezekana juhudi ndogo unaotumia, unapoingia kufanya jambo unatumia kwa juhudi ndogo, unafanya kwa ufanisi mdogo, unafanya kwa nguvu ndogo, unafanya kidogo, haujui unaathiri vipi. Inawezekana unaweza kufikiri kwa habari ya kampuni ya kwamba nafanya hivi, kampuni sio ya kwangu, kwanza biashara sio ya kwangu, kwanza kazi sio ya kwangu, mimi hapa ni mfanyakazi tu. Lakini haujui ya kwamba unaofanya kidogo unaathiri kampuni. Unapofanya kidogo haujui kwamba unaathiri na familia yako, unaathiri na kampuni, unaathiri na maisha. Ikifika wakati ukifikiri kwa habari ya watu wengine, ukaondoa ule uselfish, ukaondoa ule ubinafsi, ukafanya vitu pia kwa ajili ya watu wengine, ukafanya vitu kwa ajili ya future, kwa ajili ya hatima yako, inawezekana maisha yako usiwe hapo. Hebu fika wakati mambo unayoyafanya fikiria kwamba yanaathiri vipi hatima yako, jambo unalofanya linaathiri vipi kwani maisha yako ya baadaye. Inawezekana hutofanya hivyo. Ukifikiri kwamba juhudi unazotumia kwenye kazi yako inaathiri vipi maisha yako ya baadaye, inawezekana usingefanya hivyo. Namna unavyoomba au amke kwamba kwa asubuhi kuomba au jui inaathiri vipi maombi ambayo ungeyaomba yangegusa vipi maisha yako ya baadaye. Inawezekana ungeamka na kuomba. Maombi ambayo unapuuzia kuyaomba asubuhi, inawezekana siku yako ingekuwa ni nzuri zaidi kama jinsi ambavyo hujaomba. Ungefikiri namna hiyo, inawezekana ungeamka na kuomba. Inawezekana muda unaotumia kwenye TV, muda unaotumia kwenye redio, muda unaotumia kuchati, ungefikiri huo muda unaopoteza namna gani kwa habari ya hatima ya maisha yako, unaiharibu namna gani hatima ya maisha yako. Ungekaa kutimiza ndoto zako, ungekaa ushughulikie kwa habari ya ndoto zako. Muda unaotumia kucheka, muda unaotumia kupiga story, ungeutumia kusoma vitabu, ungeutumia kusikiliza vitu vya msingi sana YouTube, ungetumia kusikiliza vitu vya msingi sana katika mitandao. Inawezekana ungeutumia muda kusikiliza mahubiri, inawezekana maisha yako yasingekuwa hapo. Inawezekana ya kwamba mahubiri yako yamebakia kuwa ya kawaida kwa sababu tu hautumii muda kusoma neno, kwa sababu tu hautumii muda kufanya vitu vingine. Inawezekana ungeutumia muda maisha yako yangetoka hapo. Inawezekana ungeongeza juhudi kidogo usingetoka hapo. Inawezekana ungekuwa mahali pengine. Inawezekana ungefika katika hatua nyingine. Ngoja nikusisitize siku ya leo, nikwambie siku ya leo jambo moja la msingi sana. Hebu fikiria kwa habari ya future yako. Hebu fikiria kwa habari ya hatima yako. Unapoingia kufanya jambo, hebu fikiria kwamba linaathiri vipi future yako, linaathiri vipi watu wengine. Acha uselfish. Unaamka unasema sijisikii kwenda kazini. Unaamka unasema sijisikii kufanya hiki. Unaamka unasema kwamba sijisikii kuomba. Unasema kwamba sijisikii kufunga. Unasema kwamba sijisikii kufanya jambo hili. Unasema kwamba leo hii najisikia mchovu. Ngoja nikwambie, fikiria kwa habari ya watu wengine. Inawezekana ukasema hivyo ukifikiri kwa habari ya namna gani unaathiri familia yako. Unaposema kwamba leo hii sijisikii kufanya biashara, leo hii sijisikii kufanya hiki, fikiria kwamba kinaathiri vipi. Mimi siku moja ilikuwa siku ya Jumamosi, nilijisikia sana kukaa katika wakifu, nilijisikia sana kuomba. Nikasema hapana, siku ya kesho sihubiri mimi, sikuona umuhimu. Lakini ilipofika kesho, yule mtu ambaye alipangwa kuhubiri hakutokea, hakufika, ikalazimu mimi nihubiri. Ndipo nikagundua ya kwamba inawezekana ile jana yake ningeomba, watu wale ambao Jumapili ilifika wangepata ujumbe wenye nguvu zaidi ya ule ujumbe ambao niliwapa. Kwa nini? Kwa sababu ile Jumamosi nilijifikiria mimi mwenyewe, niliwaza mimi mwenyewe ya kwamba leo nimechoka, lakini kumbe ningefikiria kwa wale watu ninaowahudumia, inawezekana ningeomba zaidi, inawezekana ningesoma neno zaidi, ningetulia na Mungu zaidi, inawezekana kwamba mahubiri yale yangekuwa zaidi. Kuna wakati mwingine washirika wanahitaji upako, lakini wewe uko busy na TV. Kuna wakati mwingine kazini wanahitaji idea mpya, wanahitaji mawazo mapya, ili wewe uko busy una chati. Inawezekana kampuni yako ingefika wakati mwingine, inawezekana elimu yako ingefika katika level zingine, lakini uko busy unafanya vitu vingine.
Familia yako inawezekana ingefika sehemu nyingine, lakini uko busy una chati, uko busy kwenye TV, uko busy na tamthilia. Ngoja nikwambie, hebu acha kufikiri kwa habari ya vitu vingine, fikiri kwa habari ya familia yako, fikiri kwa habari ya future yako, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Nikwambie hivi, kuna wakati Paulo akawaambia Wafilipi ya kwamba natamani sana niende kwa Yesu maana kwa faa zaidi, lakini na kwamba akawaambia kwamba kwa sababu anataka abaki duniani kwa ajili ya Wafilipi. Paulo alitamani kwenda kwa Yesu, lakini akaona ni nzuri zaidi kwenda kwa Yesu akapumzike, lakini hapana, alipofikiri kwa habari ya Wafilipi akaona abaki ulimwenguni kwa ajili yao. Ngoja nikwambie, lazima ifike wakati ujue ya kwamba ndio napenda kustarehe, ndio napenda starehe, ndio napenda raha, napenda kupumzika, lakini hebu fikiri kwa habari ya watu wengine. Mwisho wa mambo yote ni kushika sheria za Bwana na kumcha Bwana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Usiache kusubscribe ili upate episode ya 7. Mungu akubariki.